Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Na matukio haya yamekuwa yakiongezeka. Viongozi wa dini hapa, mchungaji amesema, yapo ndani ya familia zetu. Serikali isingeweza kujua Baba Dominica anataka kufanya nini, ni moyo wa Baba Dominica. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuseme sisi kama jumuiya ya wanawake tumeshafanya ziara kata 1058. Na Dodoma hapa tulifika, bado Dodoma mjini. Lakini tumekuwa tukikemea, tumekuwa tukiwaomba wanajamii tuungane mkono hii kwenye hii vita, tukibadilika, tukiishika dini na kushika mambo tuliyoambiwa hapa na viongozi, na tukimjua Mungu na tukiacha ushirikina, tutashinda vita hii. Na ukiliangalia kwa undani tukio hili, mtoto wa miezi 6 anampa raha gani mwanaume? Ukiangalia kwa undani tukio hili linaweza likawa na imani ya kishirikina. Tunawaomba, tiba asili tunazihitaji, lakini tiba zenye aina ya ushirikina tuzikemee na tupambane nazo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma amesema vizuri, lakini tusipotoa ushirikiano kwenye vyombo naweza tusifanikiwe. Kwa hiyo tumeumia mno, tumeumia mno. Na tunaposema kina baba, tunaposema kwenye mikutano yetu kina baba, mnadhani tunawachukia, lakini leo mmesema wenyewe mwanaume mwenzenu amewafedhehesha. Ni fedheha, ni fedheha ya nchi, hata mipaka nje ya nchi. Hatujaona nchi zilizoendelea matukio kama haya. Yapo yale ambayo yaendani na mila na desturi zetu, lakini hatujasikia kubakwa kwa watoto tena wa miezi 6. Kina baba chukueni hatua. Kina baba zungumzeni. Kina baba vunjeni ukimya. Kutaneni vikao, elezaneni kwa nini mnafanya matukio haya. Mnakosa nini? Mnataka nini kwa watoto wetu? Mkizungumza mkatoka nje mkasema, sisi tumeona wake tushasema sana, semeni na nyie. Mmeaibishwa leo, mmetuumiza sisi. Wakati mwingine tunasema au kwa sababu hamjui uchungu wa uzazi, au kwa sababu hamwendi leba. Mama Dominica leo aseme nini? Mama Dominica aseme nini? Ametusimulia. Nataka niseme amesema walikuwa wanaelewana na Baba Dominica. Mama huyo amechukua mkopo kumpa Baba Dominica afanye biashara. Wakaanza biashara ya samaki, ambapo mama huyu Jumapili ndo alitoka kutembeza samaki na mtoto wake. Akafika nyumbani, baba ndo akampokea yule mtoto, mama yupo na wenzie nje, palikuwa na kipaimara pale wanasherekea. Baba akawa kila saa anachungulia, kumbe anatafuta mpenyo wa kuondoka. Jamani, imetuuma sana. Na Mwenyezi Mungu awalaani wote wenye vitendo hivyo. Kwa hiyo kwa niaba ya Mama Chatanda naomba niseme tumehuzunika, lakini tuko pamoja, na hapa tuna salamu tutakuwa nazo, salamu za rambirambi, lakini tupo naye huyu mama, tutafuta namna ya kumwezesha kuendelea. Najua machungu haya atakuwa nayo, lakini tutamwezesha kimtaji ili aendelee vizuri, huku mama yetu, huku ukimwamini Mungu atakulipia. Mungu atakulipia. Utakutana na Dominica siku ile asubuhi njema na utamuona. Mwenyezi Mungu, kwa kuwa huyu ni malaika, tunamuombea apumzike kwa amani.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.